No reforms, no election. Sio kwamba tunasusia uchaguzi. Mwaka huu hakutakuwa na uchaguzi.
Haileti taswira kwa wananchi kwamba pengine mmekuwa waoga.
Huyo mwananchi anayesema sisi ni waoga atakuwa ni mjinga. Swala la no reform no election, itakumbukwa tulikuwa tuna uchaguzi mkuu mwaka 2020, na kabla ya uchaguzi mkuu tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019, wakati ambapo vyama vya upinzani wagombea wake waliinguliwa katika hatua ya awali zaidi ya 75%, na walipokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 almost CCM walishinda vijiji karibu vyote nchini. Upinzani tukakosa kabisa uwakilishi kwenye serikali za mitaa, kwa maana vitongoji, vijiji na mitaa. Lakini vile vile uchaguzi wa 2020, uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais, itakumbukwa vile vile wagombea zaidi ya 70% wa nafasi za udiwani na ubunge walienguliwa kwa masuala ambayo sio ya kisheria. Sasa ni kitu ambacho sisi tuliona ni experience mpya toka tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 92 na uchaguzi wa kwanza mwaka 95, mwaka 2000, 2005, 2010, 2015. Haya mambo hatukuyaona. Kwa tume experience kwenye uchaguzi wa 2019, 2020, like was 2024. Sasa baada ya chama kaja kutathmini na kufanya tafakuri ya kina kwamba je, tatizo ni nini? Na tukabaini kwamba shida iko kwenye mifumo ya sheria za uchaguzi, na ndio maana tukatamani sana tuende tukabadilishe sheria za uchaguzi ili tuache umilikaji wa tume ya uchaguzi mikononi mwa rais peke yake. Wadau wa uchaguzi ndio wakatengeneze mifumo ya uchaguzi, wakaunde tume ya uchaguzi, kuwepo na uhuru kwa tume ya uchaguzi. Sasa hapo katikati, na nitarejea kauli za viongozi wa CCM mara kadhaa wamezungumza. Amezungumza makamu mwenyekiti wa CCM Mzee Wasira, lakini leo nilikuwa namsikiliza Makalla, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, akizungumza kwamba reforms zimefanyika, kwa hakuna haja ya reforms, akirejea bunge la mwaka jana mwezi Januari ilipofanya marekebisho ya sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria ya vyama vya siasa, umeona? Lakini vile vile sheria namba 3 ilikuwa ni sheria ya uchaguzi wa wabunge na madiwani. Sasa katika mazingira ya kawaida, na kwa bahati nzuri wanasema ninyi Chadema mlishiriki kwenye kutoa maoni ya marekebisho yale sheria za uchaguzi. Na ni kweli sisi tumeshiriki kutoa maoni na maoni yetu yalikuwa bayana, sababu tulitoa maoni yetu public. Tumekwenda kwenye bunge tumetoa maoni yetu, na nakumbuka hata mimi mwenyewe binafsi nimekwenda bungeni na nimetoa maoni. Je, hayo maoni yalichukuliwa? Mtakumbuka kwamba mwaka 2014 mwezi Oktoba Bunge Maalum la Katiba lilipitisha katiba pendekezwa, na katiba pendekezwa ilitokana na baada ya wananchi kudai katiba mpya. Hayakuwa madai ya vyama vya siasa. Mpaka Rais Kikwete alipounda tume ya Warioba ikaenda kuchukua maoni ya wananchi mtaani. Yale yalikuwa ni maoni ya wananchi, ilikuwa ni demand ya wananchi kutaka katiba mpya, kutaka mifumo huru ya uchaguzi. Sasa Makalla wanazungumza habari ya reforms zilifanyika mwaka jana kwenye bunge hili ambalo limejazwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, wabunge wa chama kimoja, wabunge ambao walipita kwenye mifumo mibovu, wale ambao wameenjoy hiyo privilege ya kupita bila kupingwa, ndio wanatakiwa waende wakatunge sheria ambazo zitawafanya waende kwenye uchaguzi wa 2025 katika mazingira huru. Mapendekezo tuliyoyatoa kwenye marekebisho ya sheria ilikuwa ni pamoja ya uundwaji wa tume ya uchaguzi. Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi asiyo na mamlaka, ili huyu mjumbe wa tume ya uchaguzi aone tu kwamba kazi yake inalindwa na sheria, sio iko mikononi mwa rais, kwamba ukimkwaza rais anakuondoa. Rejea kauli za Rais Magufuli. Magufuli alisema, wakurugenzi niliowateua mimi, mnawezaje kwenda kumtangaza mpinzani ameshinda uchaguzi? Ninawapa gari, ninawapa mafuta, ninawalipa mshahara, mnakwendaje kuwatangaza wapinzani wameshinda uchaguzi? Like Rais Samia, yeye ndo kwa mujibu wa sheria sasa hii ambayo imeongezwa tu tume huru ya uchaguzi, imeongezwa tu neno huru, lakini haiko huru. Na ndio maana sisi tunasema no reforms, no election. Na nini maana yake?
Hatukutakuwa na uchaguzi. Rejeeni kauli ya mwenyekiti wa chama ambayo imetolewa kwenye kamati kuu ya chama chetu mwaka jana Disemba kwamba tutakwenda kuhakikisha tunazuia uchaguzi. Mkutano mkuu wa chama umekwenda kupitisha tarehe 22, mkutano mkuu wa chama umepitisha kwamba no reforms, no election. Sio kwamba tunasusia uchaguzi, mwaka huu hakutakuwa na uchaguzi, na mwenyekiti wetu amekuwa very fair kwamba kwa namna yoyote ile hakutakuwa na uchaguzi. Tumeanza kuona propaganda zinazofanywa na Wasira, ameanza kutembelea ubalozi wa Marekani na tunafahamu ni mkakati wao kuengage international communities na mabalozi kuhakikisha kwamba wanakwenda kuzungumza habari ya uchaguzi huru na haki. Sisi hatutaki uchaguzi huru na haki kwa kauli ya mtu mmoja. Tunataka uchaguzi huru na haki uonekane kwenye sheria. Independence ya tume ya uchaguzi lazima ionekane. Tunajifunza nchi ya wenzetu karibu hapa Kenya, aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati, Mungu amrehemu, amesimamia chaguzi tatu mwaka 2017 wakati uchaguzi umepingwa na mahakama, lakini vile vile walipokwenda kwenye uchaguzi tena Chebukati alikuwa na msimamo ule ule wa kutangaza matokeo ya wananchi, akamtangaza Uhuru Kenyatta akashinda. Lakini vile vile uchaguzi 2022 tumeona hiyo transparency, uhuru, tume haina woga dhidi ya rais aliyeko madarakani, pamoja na kwamba Uhuru Kenyatta hakutaka kwamba Rais Ruto atangazwe, lakini tume kwa sababu iko huru haiwajibiki kwa rais. Chebukati aliamua kutangaza kwamba William Ruto ndio mshindi wa uchaguzi. Sasa tunataka hiyo independence kwenye sheria zetu nchini ionekane, na ndio maana tumesema ni bora tuahirishe uchaguzi wa Oktoba 2025, twende tukatengeneze mifumo huru ili tupate viongozi ambao wanaweza kuwajibika kwa wananchi na sio viongozi wanaweza kuwajibika kwa mtu mmoja. Kwanza, mwenyekiti wetu mstaafu hayupo kimya kwa sababu ni huruka yake. Hata wakati akiwa mwenyekiti alikuwa sio mtu wa kuzungumza mara kwa mara, anazungumza mahali ambapo anaona upo umuhimu wa kuzungumza. Na lazima muelewe, mwenyekiti wetu mstaafu wa chama taifa Freeman Aikaeli Mbowe sio mtu wa kawaida. Leo tutamwenzi kama statesman wa nchi hii, mtu wa kuheshimika, kwa sababu kwanza ameongoza uchaguzi katika mazingira ya uwazi, yeye akiwa mgombea, akiwa incumbent, lakini amehakikisha uchaguzi unakuwa huru. Na mtakumbuka hotuba yake baada ya kushindwa, aliconcede defeat na akasema jambo la muhimu ni kuitunza hii taasisi aliyoshiriki kuijenga kwa zaidi ya miaka 30. Mimi naamini yuko vacation kama ambavyo mwenyekiti wa sasa Mheshimiwa Tundu Lissu alisema mwenyekiti anahitaji kupata vacation akapumzika kidogo baada ya kukimbizana kwa muda mrefu, kuwa na mikiki ya uchaguzi ambao ulikuwa ni uchaguzi ambao dunia nzima ilikuwa inauangalia. Imekuwa ni mfano, ameonyesha mfano wa kuwa na uchaguzi bora Afrika Mashariki, Afrika nzima na duniani kote. Sasa sisi tunataka tupiganie kile ambacho tumekifanya Chadema tarehe 21 pale Mlimani City. Ndicho tunachokitaka, ikibidi kifanyike mwezi Oktoba. Dunia ione kabisa wazi, kura moja baada ya nyingine inapopigwa inaheshimiwa. Will ya wananchi ionekane, matakwa ya wananchi kwenye boksi la kura ndio yatangazwa, sio amri ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwanza sina hakika kama hawa wasanii walikuwa wanachadema kwa miaka hivi karibuni. Ninachojua mimi walikuwa ni washabiki mwaka 2015 na sijui kwa nini waandishi hawakuwa critical kuwauliza hata namba zao za usajili wa chama walipotangaza kwamba wao ni wanachadema. Kila mwanachama ana namba yake. Sasa niambieni, waliwaambia ni wanachama wa chama kwa usajili wa namba gani? Mimi ninachofahamu wasanii wengi toka Magufuli alipoingia madarakani, wale ambao tulikuwa nao kwenye siasa mwaka 2015 wengi walikimbia mapambano, wengi walikimbia mapambano, waliobaki ni wachache sana, akina Nay wa Mitego, akina Roma Mkatoliki, the rest walikimbia mapambano. Hii kazi ya kupigania haki za nchi hii haifanywi na watu wenye mioyo midogo, haifanywi na watu waoga. Inahitaji ujasiri, inahitaji sacrifice. Hawa ni watafuta fursa, wamegundua kwamba uchaguzi wa kesho kutakuwa kuna posho za Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo wameamua kujisalimisha tu huko, kujitambulisha kwamba sisi bwana ni wana CCM. Lengo waingizwe tu kwenye mifumo ya kwenda kupata pesa za uchaguzi, lakini hawana lolote. Vyama vya siasa ni kapu linaloingiza na kutoa, kwa sababu wako wanachama wanaondoka Chadema leo, Lakini kuna wanachama wanaingia Chadema kesho, kwa sababu swala la watu kuondoka Chadema halijaanza leo. Swala la watu kuondoka CCM halijaanza leo. Kwa kuna watu wataingia na kuna watu watatoka. Na kila siku sisi tunasajili wanachama wapya. Sisi hatufanyi maandalizi ya kwenda kwenye uchaguzi kwa sababu mifumo hairuhusu twende kwenye uchaguzi. Mwenyekiti wetu wa chama taifa Tundu Antipas Lissu amesema wazi mara kadhaa hadharani, hatuwezi kujipeleka wenyewe machinjioni tukachinjwe. Hakuna mtu ambaye hajui kwamba sisi tukienda kwenye uchaguzi mwezi Oktoba tunaenda kuchinjwa. Kama Chama cha Mapinduzi wametunyang'anya nafasi ya mwenyekiti wa mtaa nchi nzima, watakupatia udiwani wenye posho, watakupatia ubunge ambapo mbunge akichaguliwa anaenda kupata shangingi, analipwa mshahara, analipwa posho 400,000 kwa siku, analipwa mshahara milioni 19 kwa mwezi, anapata mkopo wa milioni 500, watakuachia nafasi. Hawa walafi wanataka twende kwenye uchaguzi wa justify kwamba nchi hii ni ya kidemokrasia, wakati wametunyang'anya viti vyote. Hatutakwenda kwenye uchaguzi na uchaguzi hautakuwepo mwaka huu. Tunamsikia Makalla anasema huo uchaguzi unaokwenda kutaka kuzuiwa na Chadema, hakuna sheria ya kuzuia uchaguzi. Na sisi tunamuuliza Makalla, kuna sheria ya kuengua wagombea? Kuna sheria ya kufuta wagombea wa upinzani? Sheria gani inasema mgombea anaenguliwa kwa sababu hajui kusoma na kuandika? Sheria gani inasema mgombea anaondolewa kwa kushindwa kujaza form? Sheria gani? Sheria gani inaruhusu wasimamizi wa uchaguzi wakimbie ofisi ili wagombea wa upinzani wasichukue fomu? Sheria gani inamruhusu msimamizi wa uchaguzi atangaze CCM wameshinda wakati walioshinda ni Chadema? Kama vile ambavyo wao wamekuwa wakienda kinyume na sheria. Mwenyekiti wetu ametuambia na ameelekeza tutatumia njia zozote zile, ziwe za kisheria au sio za kisheria, kuhakikisha uchaguzi haufanyiki. Njia pekee ni wao wakubali twende tukafanye marekebisho ya sheria za uchaguzi, mifumo ya upatikanaji wa wasimamizi wa uchaguzi iwe huru, ili hao wasimamizi wa uchaguzi wasiwajibike kwa mwenyekiti wa CCM, wawajibike kwa Watanzania. Huyo mwananchi anayesema sisi ni waroga wakati anafahamu uchaguzi wa 2019 tumedhulumiwa 99%, uchaguzi wa 2020 tumedhulumiwa 99%, atakuwa ni mjinga. Lakini wote wenye akili timamu wanafahamu kwamba sisi tunayo agenda ya kupigania haki ya nchi hii, kwa sababu tunataka twende tukachague viongozi ambao watawajibika kwa wananchi. Nimesikia umoja wa walimu nchini wakilalamikia kukosa ajira. Ni kwa sababu tuna viongozi ambao hawawajibiki kwa wananchi. Lengo sio kuwaweka viongozi wa Chadema madarakani, hapana. Lengo ni kupata viongozi ambao wanajua kwamba kura ya mwananchi ina thamani. Ukiikosa umekosa hiyo fursa ya kuwa kiongozi. Ukienda bungeni unawajibika kwenda kuzungumza matatizo ya Watanzania, sio kuzungumzia shida zako. Sisi tulikuja na sera ya uchumi jumuishi kwa wananchi, uchumi shirikishi kwa wananchi. Leo nitaweza kumuuliza Mtanzania wa kawaida ambaye anatokea maeneo ya migodini for instance, yeye ananufaikeje na dhahabu ya nchi hii? Utagundua ni mesi kwa wananchi. Watu walioko Nyamongo, walioko Geita, wao kwao dhahabu sio faraja, ni kero. Vijana wanauawa Geita, vijana wanauawa Nyamongo. Tunaona, angalia, tuna maliasili hapa Ngorongoro. Je, Watanzania wananufaika? Wameishia tu kuhamishwa na serikali, wanapelekwa kwenye maeneo ambayo ni wageni, sio friendly kwao. Lakini sisi tunasema mtu wa kwanza kunufaika na rasilimali za nchi yetu ni yule anayezunguka hiyo rasilimali. Lakini Chama cha Mapinduzi iko tofauti. Wakati fulani viongozi wa mataifa ya magharibi wamekuwa Tanzania wakisema tukiamua kuchukua uongozi wa Tanzania tukaupeleka nchi zao na wao wakaja baada ya miaka 10, wao sisi ambao tumepewa nchi zao tutaanza kuomba misaada Tanzania. Ni kwa sababu gani? Hatuna viongozi wenye vision, hatuna viongozi wanaoitazama Tanzania kwamba ni nchi ambayo ina rasilimali, nchi ambayo ina utajiri na watu wake hawahitaji kuwa maskini. Hatuwezi kufanya mageuzi ya kiuchumi kama hatujabadilisha mifumo ya uchaguzi. Center point ya tatizo la nchi yetu, na hilo ndio linapelekea kuna matatizo katika uchumi, kuna matatizo katika afya, kuna matatizo katika mifumo ya elimu. Leo kiongozi anaamuliwa na askari polisi, ameshika bunduki, wanatangaza matokeo ya mtu ambaye hajashinda. Sasa tunataka tuwe na mfumo ambao wananchi wenyewe wanaamua kwamba Huyu ndio awe kiongozi wetu. Na mwisho wa siku huyo anayechaguliwa akigundua kwamba hawa wananchi wanaweza kuniondoa madarakani, ataheshimu matakwa ya wananchi. Hizi tuhuma kwamba anafukuzwa wanachama zimekanushwa na ofisi ya katibu mkuu, na vile vile ni swala ambalo mimi siwezi kuhusika nalo kwa sababu mimi ni katibu wa kanda ya kati. Kwa ni swala ambalo mtu proper kabisa wa kumuuliza is either aulizwe Mchome au aulizwe mamlaka ambayo inahusika na hilo swala. Tutarajie CHADEMA ambayo imekuwa ndoto ya Watanzania kuhakikisha tunaibadilisha hii nchi kutoka kwenye hali ya umaskini na kwenda kwenye hali ya utajiri. Kazi kubwa ambayo iko mbele yetu kwa sasa toka tumemaliza mkutano mkuu na agenda yetu ni moja tu. Tunakwenda kuhakikisha mifumo ya uchaguzi wa nchi hii inabadilishwa. Mwalimu Nyerere alisema tunahitaji kupata kiongozi ambaye akizungumza sura yake inaonyesha dhamira yake ya kudili na matatizo ya Watanzania. Watanzania wote hususan wanaotokea kanda ya kati, ni wajibu wetu kwenda kuona namna ya kushiriki kwenye haya mabadiliko tunayotarajia yafanyike. Leo Watanzania wanatekwa. Kama tunatekwa, kama tunauawa katika mazingira ya kawaida tu, ni bora twende tukatekwe, tukauawe tukipigania mifumo huru ya uchaguzi kuliko tutekwe tukiwa tumelala vyumbani.